Promover TV, a home of testimonies.
Nikasikia simu inapigwa, halo. Jamaa alikuwa na sauti ilikuwa inalia kama yupo, sijui nikwambie, yupo kwenye kibuyu. Unajua maspika makubwa yale. Anasema, halo, ninaitwa Dr. fulani, nimepewa namba na bwana mdogo, amesema wewe ni kaka yako, nilimsaidia, si unaona alivyo, na mimi nitakusaidia. Akaniambia mimi ni agent wa Illuminati. Akapiga video, ila anapiga video hivi hivi, anaonyesha chumba kimoja kilikuwa kimejaa dola na 10,000 10,000 na 5,000 5,000 nyingi zimejaa, yani zimejaa mpaka kule juu, ni kama matofali. Akasema sasa umeona hiyo, ngoja nikutumie ujumbe WhatsApp. Akanitumia masharti 11 ya kujiunga na Illuminati. Nakumbuka sharti la kwanza wanasema ukishaingia sahau kutoka. Maana yake ukitaka kutoka adhabu yake ni kifo. Namba 2 wanasema usiwe na huruma. Lakini wakasema nichague kitu cha kutumia. Nitatoa mfano. Maana yake mimi kama ningechagua kwamba nitatumia sukari, maana yake sukari yangu inakuwa na nguvu. Hata nikisema inauzwa 100,000 kilo moja watu watanunua. Wakasema hakuna kafara ya binadamu, unatoa tu wanyama. Lakini nataka nikwambie, nifafanue vizuri. Shetani Biblia inasema ni muongo na ni baba wa nini? Wa uongo. Hiyo tu inakuwa ni karibu mgeni, wanakuchota, wanakukaribisha. Ukishaingia umeanza kufanikiwa, wanakutaka kafara. Niseme hakuna mafanikio ya bure. Wewe unayetafuta, vumilia, muombe Mungu, usipende vitu vya shortcut. Ni shortcut kwa muda huo, lakini mbeleni utakuja kujuta na utakuwa na majonzi makali.
Promover TV, a home of testimonies.
Basi nikukaribishe sana mtazamaji pamoja na msikilizaji, karibu sana. Wasando huu hapo umekwisha wadia, na moja kwa moja hapa mbele yangu niko na mtumishi wa Mungu mchungaji, atajitambulisha majina yake, alafu moja kwa moja tutaelekea kuweza kusikia kuhusu ushuhuda wake. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin. Habari za uzima?
Tunamshukuru Mungu.
Ya, tunafurahi kuwa nawe kwenye kipindi chetu cha ushuhuda, pia tunashukuru kwa mwaliko wako.
Asante sana, nashukuru pia Promover TV kuweza kunitembelea na kufika hapa jijini Dar es Salaam.
Sawa, kwanza tukufahamu kwa majina yako sahihi.
Kwa majina yangu naitwa Philipo Rweyendera Gregory, Pastor Philipo Rweyendera Gregory. Mimi ni mzaliwa wa Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa. Kabla hatujaanza, tujaendelea mbele zaidi, nilitamani kukuuliza jambo hapa Pastor.
Ndio.
Tumeona ushuhuda wako, tumeona, tumeshuhudia pia kwenye platform nyingine, kuna channel nyingine nyingi tu ambazo tumeona ushuhuda wako, tumeusikia pia kwenye redio na maeneo mengine mbalimbali. Lakini bado umepata msukumo wa kuweza kutualika Promover TV. Kwa nini?
Mi niseme hapo na nataka anayenisikiliza nisikilize vizuri. Mimi Promover sichukulii kama channel nyingine. Promover nachukulia kama madhabahu ya Mungu kwa kumtumia mtumishi wake Msafiri, Jacktan Msafiri, kwa ajili ya kuzifanya huduma zisikike, watu wakombolewe, watu wamjue Mungu wa kweli. Mimi nilifanya na platform nyingine kama ulivyosema, ni nyingi sana. Lakini nakumbuka nilikupigia simu ukawa umesema wewe uko Mwanza. Sasa changamoto ikawa ni kwamba unafikaje, kwa sababu hata mimi mazingira yangu hayako vizuri. Ila nikawa nimesema, nikaomba kibali kwamba ipo siku nitaweza kukutana na wewe. Tukawa tumepanga mwezi wa 5. Lakini nirudi nyuma kidogo, wakati fulani ambao nilifanya na platform nyingine, nilikuwa na share kwenye magrupu. Magrupu mengine nilikuwa nikishare ule ushuhuda wanafuta, unakuta wamefuta. Lakini nilivyo share kwako nikaona haujafuta. Baada ya kushare, watu wawili sintowataja, hawako Tanzania, wakauangalia ule ushuhuda. Walivyoangalia ule ushuhuda, kwa kweli wakafanya kitu kikubwa sana. Mimi nilikuwa naabudia kwenye maturubai, mvua ilikuwa inaninyeshea, na wengi wao kutoka hata kwenye group lako nilikuwa nawafuata inbox na watu nawarushia tu zile video wakati nanyeshewa na mvua. Nadhani hata na wewe uliziona. Lakini hawakurespondi. Ila watu fulani, mwanangu mmoja kutoka Marekani, sasa hivi ni mtoto wangu wa kiroho, na baba mwingine kutoka Canada, nikaanza nao mawasiliano.
Kweli wakafanya vitu vikubwa sana. Nadhani hilo kanisa unaloliona ambalo jana umeliona, nadhani mtazamaji ataliona, niseme tu kwa 90% limetoka kwa watu wanaofuatilia Promover. Sasa nikawaza kama nimeshare tu, nimeongea tu na media nyingine tofauti na Promover, mambo yamekuwa hivi. Nikajua kwamba kweli Promover inaongozwa na mtumishi wa Mungu, lakini pia Mungu anatumia hii madhabahu ya Promover. Mimi naita madhabahu kuweza kuwagusa watu wake. Lakini kupitia hii Promover, hata anayeangalia atakuwa shahidi. Nimekuwa nikiombea watu, nimekuwa nikishauri watu ambao wametoka Promover kwenye grupu tuko nao. Kwa hiyo ndugu yangu mtangazaji, niseme hilo linipa msukumo, nikasema lazima hata kama nimeongea na media nyingine, lazima pia nizungumze na Promover TV. Hiyo ndio sababu kubwa.
Amina. Amina. Basi ubarikiwe sana kwa kutambua hilo, na kwa neema ya Mungu pia tunashukuru kwamba tumekutana leo.
Amen.
Basi tujikabidhi kwa Mungu, uombe hapo, alafu moja kwa moja tuweze kuanza kipindi chetu. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri sana. Siku na wakati tuliovingojea ni sasa, Bwana umefika. Asante kwa ajili ya madhabahu ya Promover. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Jacktan Msafiri. Asante kwa ajili ya mtazamaji atakayetazama, yeyote aliyeko Afrika na nje ya Afrika. Ninaomba Bwana Yesu ushuhuda huu ukafanyike kuwa nguvu na uwezo na mamlaka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amina. Basi karibu tuweze kufahamu. Tumekutana hapa Dar es Salaam, lakini tunataka tufahamu sasa historia yako kabla ya kufika Dar es Salaam, historia yako ya utumishi na ushuhuda hasa. Tumesikia kwamba umeshawishiwa ama ulilazimishwa hawa watu wanaofahamika kama Freemason ambao wamekuwa wakikufuatilia kushawishi uweze kushirikiana nao. Ilikuwaje na ukatoka huko na uliepuka vipi? Maana tunasikia wale watu wakikutafuta lazima wakupate. Wewe ukiwatafuta unaweza usiwapate, ila wao wakikutaka wanakupata. Sasa wewe uliwezaje kuwakwepa mpaka leo ni mchungaji? Tupate hiyo historia. Karibu sana.
Okay, kabla ya kuzungumzia hilo swala lazima nizungumze namna ambavyo nilikutana na Bwana Yesu. Mimi ni mzaliwa wa familia, babangu ni mwalimu mstaafu, mamangu ni mkulima, na tumezaliwa watoto 6, wa kike mmoja, mimi ni mtoto wa 4. Nimesoma shule ya msingi, nikabahatika kwenda sekondari, lakini wakati nasoma, wakati wote nasoma na mpaka nafika sekondari, nilikuwa ninasumbuliwa na tabia ya wizi. Nilikuwa ni mwizi.
Umezaliwa wapi? Mwenyeji wa wapi?
Nimezaliwa Bukoba vijijini, kijiji kimoja kinaitwa Kiema, lakini kitongoji Kianguge. Mzee wangu anaitwa Mwalimu Gregory, anafahamika sana kule kwa sababu familia yetu, babu yetu mzaa baba alikuwa ni mtu maarufu, alikuwa ni katibu wa CCM mkoa wa Kagera. Kwa hiyo nimezaliwa pale, tumezaliwa watoto 6, mimi ni mtoto wa 5, mimi mtoto wa 4, na kwa kweli mimi ni kati ya mtoto ambaye nilitesa sana wazazi kwa tabia zisizoeleweka. Huo wizi nimeuanza kabisa nikiwa chekechea, nikaendelea nao mpaka naingia kidato cha kwanza, kidato cha pili, nikawa nimefukuzwa shule. Na kufukuzwa shule kuna matatizo yalitokea. Mama akawa anahangaika, ananipeleka kwa waganga wa kienyeji, inashindikana. Tukaendelea mpaka namaliza form 4. Ile wakati nafanya mtihani wa mwisho wa form 4, kipindi hicho tulikuwa tukifanya mtihani wa form 4 mwezi wa 9, nilifanya nikiwa nje ya shule kwa miezi 5, nilikuwa nimepewa suspension. Kwa hiyo wakati namaliza form 4 nyumbani kulikuwepo na matatizo ambayo yalimfanya mzee wetu alete waganga mbalimbali, japokuwa hakuwa na tabia ya kupenda waganga, kwa sababu toka nizaliwe nilikuwa sijawahi kuona mganga nyumbani. Ila baada ya hapo akaleta waganga mbalimbali, walitoka Kigoma, walitoka wapi. Nakumbuka mwingine alitoka Kigoma, alikuwa anajiita dokta. Yaani dokta, mwingine alikuwa anajiita profesa. Sio kwamba profesa wa kusomea, bali ni profesa kwa sababu ana uwezo wa kufanya chochote. Nakumbuka kipindi fulani alikuja huyo mtu akamwambia mama kwamba kama inawezekana nikupe dawa, ukimimina pale ambapo mtesi wako anapita, yule mtesi atamezwa na ardhi. Mama kwa akasema hapana, hapo nitakuwa nimekuwa mchawi. Mdogo wangu anayenifuata wa kike, tumshukuru Mungu sasa hivi ameolewa na maisha yako vizuri, alikuwa ana mazingaombwe yalikuwa yanamtokea. Anaacha nguo nyumbani, akifika hostel anazikuta.
Anaacha nguo hostel, akirudi nyumbani anazikuta. Yaani begi linamfuata, analikuta chumbani kwake. Kuna zile zinaitwa tranka au sisi tunaita, tulikuwa tukiita mtoma, tranka. Anakuta pale nyumbani wakati ameacha kule hostel. Kwa hiyo nisidanganye, ilikuwa ni ajabu sana. Tulitafuta msaada ikashindikana. Mdogo wangu siku moja nakumbuka mazingaombwe ambayo yalitokea. Ujue tunaposema nguvu za giza zipo, na mimi nime experience, nimeona kwa macho hivi nguvu za giza, na ndo chanzo nimeanzia nyuma ili uelewe kwa nini nilikutana na Yesu. Kwa hiyo mdogo wangu siku moja anaumwa, alikuwa anashikwa na kama hali ya mapepo. Siku moja ameshikwa na mapepo, tuko pale baba, mama na kakangu nayemfuata, lakini kaka zangu wengine tayari walikuwa kazini, wameshafanya, wengine wako vyuoni. Sasa ile ghafla tunaona mdogo wangu hana nguo, na ni mtoto wa kike yuko form 2, nguo zimepotea. Yaani pap hana nguo. Ile tunakwenda kutoka getini tunazikuta nguo mlangoni. Ilikuwa ni mauzauza ya ajabu. Lakini siku nyingine tuko naye, taa inawaka, kipindi cha umeme ulikuwa hujafika kijijini, mzee alikuwa amenunua sola, zinawaka vizuri tu kama umeme. Ghafla tukaona mtu anavuja damu, kumwangalia tukakuta wamemchanja mwili mzima. Tupo kwa macho tunaona, lakini hatujui nani kamchanja. Kwa hiyo ilikuwa ni mazingaombwe, usiku tulikuwa tulali, vitu vinasukasuka nyumba, mapopo. Yaani kuna hali fulani ndani ya nyumba haikuwa vizuri. Kwa hiyo maisha ya kupendeza kabisa.
Hali ya kiimani ilikuwaje? Mlikuwa
Sisi tulikuwa kwenye dhehebu fulani ambalo tulizaliwa nalo, sintalitaja. Tumezaliwa kule. Hata mimi nilikuwa naandaliwa nije kuwa kiongozi wa hilo dhehebu, kwa sababu si nyumbani kuna watumishi wengi wa hilo dhehebu, kuna wanawake na wanaume wanatumikia hilo dhehebu. Kwa hiyo kwa maswala hata ya kimungu kwamba tuombe na nini, nilikuwa sijui, kwa sababu nilikuwa naenda kanisani kama taratibu. Kuna watu wanaenda kanisani, mimi ninachojua kwenda kumwabudu Mungu ni kukutana na nani? Na Mungu. Sio kwenda ili uonekane, mchungaji wako akuone. Unakwenda ili Mungu akutane na wewe. Kwa hiyo kwa swala la kiimani kiukweli tulikuwa tunaenda kanisani, lakini hatukuwa na nguvu za kiroho. Tuseme hivyo. Hata maswala, hata mimi mpaka nasoma mpaka form 4, hata Biblia nilikuwa sijui kama kuna kitabu cha Mwanzo, ila kanisani nilikuwa napewa kusoma kitabu cha Injili, Injili hii kutoka hivi mambo kama, lakini nilikuwa sijui kama unaweza ukasoma Biblia ukazijua habari za Ibrahimu, ukasoma Biblia ukajua habari za Rutu, ukasoma Biblia ukajua habari za Yusufu. Nilikuwa sijui chochote. Kwa hiyo bwana,
Na wale waganga nini haikusaidia kwenye hali hiyo?
ninachoweza kusema mganga ni mchawi, ila ni mchawi aliyefuzu viwango, ametoka kujificha akaja kwa kivuli cha kwamba anasaidia watu. Ila mganga ni mchawi. Kwa nini nasema ni mchawi? Kama anasaidia watu, hawezi mtu anayesaidia watu haui watu, si ndio hivyo? Uwezo ukamwomba Yesu kwamba mtu afe, Yesu akamuua mtu, labda hao amepanga kwamba huyu mtu afe, kwa sababu si kazi ya Mungu kuua, ni kazi ya shetani kufanyaje? Kuua. Sasa mganga anakuwa ni mchawi, anajua mbinu zote za kichawi, ila anatoka kwenye hali ya kujificha, anaamua aseme kwamba mimi nasaidia watu. Nataka nikwambie kuna mwingine alikuja, alikuwa anatumia kitabu cha dini fulani, anasoma, akasoma nyota, kaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Alipofika upande wangu mtoto wa nne, ikashindikana, nyota yangu haikuonekana. Akasema huyu mbona haonekani? Sasa mimi sikujua, nilivyokuwa nimeokoka nikajua kumbe nyota yangu isingeonekana, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mpaka akamwambia huyu mtoto nyota yake haifanyeje? Haionekani. Kuna uchawi wa kusoma nyota. Yaani mtu ana uwezo wa kusoma nyota kwa kutumia vitabu. Kuna uchawi watu wanarogwa kwa kusomewa vitabu. Wanasoma vitabu. Vitabu vinasomwa, vikishasomwa unakuta tayari mtu anapata matatizo. Kwa hiyo kuna uchawi wa vitabu. Unaona? Kuna watu wanaonekana ni watumishi wa Mungu, lakini na nataka nikwambie huko mbeleni nitasema hizi imani za watu kufanya uchawi. Unajua ni kuna watu wanafanya uchawi kupitia yani wanafanya uganga kupitia Biblia. Maana Biblia inasema neno la Mungu lina uwezo wa kuuisha, lakini neno la Mungu lina uwezo wa kufanyaje? Wa kuua na kuuisha. Sasa kuna jamaa mmoja huko wilaya ambapo nilikuwa nafanya huduma huko mbeleni nitasema, lakini ngoja niseme hili. Yule jamaa alikuwa ni mganga wa kienyeji, alirithishwa na babu yake. Sasa amefanya uganga. Unajua siku hizi watu kama vile wamefunguka kwa swala la kumtafuta Mungu. Japokuwa umo umo kumtafuta Mungu, wengine wamepotea wakizani wapo kwa Mungu, kumbe wapo kwa nani? Kwa shetani. Sasa yule jamaa akawapati wateja. Babu yake akamtokea kwenye ndoto akamwambia, uganga unaofanya umepitwa na nini? Na wakati. Fanya uganga wa Biblia. Sasa uganga wa Biblia, mimi babu sijui kuhubiri. Akasema utakuwa unamlipa kijana na ubiri, wewe unatabiri. Kweli jamaa akawa anajaza kundi kubwa la watu, watu wamejaa pale kibao. Sasa siku moja jamaa anayemfahamu wamekuwa wote kijijini, Akatamani aende mbele aseme huyu ni muongo, lakini akaona atapigwa. Si unajua hata kipindi cha Yesu kwa sababu aliwauliza ubatizo wa Yohana ulitoka kwa nani? Alivyoulizwa swali akauliza ubatizo wa Yohana ulitoka kwa nani? Wakafikiria tukisema ulitoka kwa Mungu, watu watasema kwa nini hamkusadiki? Si ndio hivyo? Ulitoka kwa nani? Kwa Yohana. Kwa nini? Kwa Yohana, na watu wengi wanafanyaje? Wanamwamini. Tutapigwa mawe, wacha tu tunyamaze. Yesu akasema basi. Kwa hiyo yule jamaa akaona nikitokea huyu jamaa wanamwamini kama nabii wao, nitapigwa. Siku moja yuka anakunywa chai jamaa kwenye mgawa fulani, akaona jamaa anaingia na gari. Alivyoingia na gari akamuuliza, akamfuata, hivi wewe jamaa, uchungaji umeutoa wapi na unabii? Akamwambia bwana, sikudanganye, tulindane hapa ni mjini. Mimi babu alinitokea anafanya uganga kupitia nini? Kupitia Biblia. Kwa hiyo kuna watu wanasomewa vitabu vinaleta madhara kwenye maisha yao. Kwa hiyo kwenye swala la kiimani, ndugu mtangazaji, sikuwa vizuri. Kwa hiyo nakumbuka hapo hapo, kumbuka nimemaliza form 4. Sasa siku moja tuko nyumbani, kwa sababu yule dadangu alikuwa anashikwa na mapepo, hata mimi mapepo yakaanza kunishika. Nikawa na nguvu, nataka kumpiga babangu mzazi. Kaka ambaye ananifuata na nguvu ananishika. Sasa pepo likamwingia kaka mkononi ili asiweze kunishika ili nimpige baba. Unajua ukimpiga mzazi ni laana. Ila amenishika kaka mkono unapigwa sindano, yani ulikuwa unakaa ndani unasikia sindano inakuchoma ti, unasikia kama mtu anapiga ti, anashindilia lile bomba. Unashtuka, unaruka. Ile hali tukaona siku moja tukafunga nyumba, baba alikuwa hajastaafu, alikuwa kazini. Tukafunga nyumba, tukatoka wote tukaenda kwenye shamba la nanasi na mama, tukampigia mzee simu. Mzee akachanganyikiwa kabisa. Ndo mtu mmoja akamwambia kuna mtumishi mmoja, huyo mtumishi anasaidia watu. Akampigia mtumishi, namkumbuka anaitwa Hermes. Mtumishi akaja, alipofika, alifika siku aliendesha pikipiki masafa marefu. Alipofika akasema, hapo ikumbukwe usiku wake tumeleta mganga, ila mganga hajafaulu. Tulikuwa tumechinja vifaranga vya kuku, tumezika makaburini, tumeweka kwenye kichuguu. Lakini nataka nikwambie alivyoondoka mganga, sasa ilikuwepo Biblia nyumbani. Mimi imani ikaniingia tu, nikasikia kitu kinaniambia, hemu muwekee mdogo wako Biblia, nikaiweka Biblia. Sasa ndo kwa mara ya kwanza anayemloga akaongea. Anasema yaani nyie mnanitia mganga, anachinja vikuku, mimi ni Concord, siwezekaniki. Basi bwana, baba akaja, yule mtumishi akaja, alipofika akacheka sana, akasema leteni, leteni. Mtumishi akasema leteni hivyo vitu mlivyozika. Tulikuwa tumezika vifaranga mara 6 humo ndani, wapi wapi nje. Tukavitoa vile vifaranga. Baada ya kuvitoa vikachomwa moto. Akaimba damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Baadaye akatuachia maelekezo tuwe tunasoma Zaburi 35. Ndio maana hata mimi watu ambao naomba nao, na yani hiyo Zaburi ilitusaidia sana. Tukawa tunaomba Zaburi 35. Sasa wakati wa maombi mimi nikashukiwa na nguvu ya nani? Ya Mungu. Ikumbuke wakati nashukiwa na nguvu ya Mungu, mimi sijui chochote kuhusiana na masuala ya kiroho. Nikaanza kuomba. Siku hiyo niliomba masaa 15. Masaa 15 bila kusema amina. Yaani naomba kwa sauti kubwa. Koo halikauki, mwili mzima nimeroa, ninaomba mpaka watu kumbe wamekusanyika kijijini. Yaani nimeshukiwa Roho Mtakatifu. Sasa kuanzia hapo ile hali ya kuwa mwizi ikafanyaje? Ikaondoka. Lakini nilikuwa napenda hata habari za wanawake. Ikaondoka ghafla, yani nikahisi kuchukia kabisa, sitaki tena hayo mambo hayo. Sasa hapo ndo safari ya wokovu ikafanyaje kaanza. Sasa nikawa nafuatwa na watu wa kijijini pale kanisa la TAG, wananiambia huko ulipo hakuna mafundisho ila kwa sababu ya udini. Ujue bwana Jacktan, hakuna jambo baya kama udini. Kuna mtu anateseka ila anasema dini yangu ni dhehebu langu ni hili. Dhehebu alisaidii. Si ndio hivyo? Dhehebu alisaidii. Mimi nikiombeaga mtu namuombea afu anasema mimi Jumapili naenda kanisa. Namuuliza, hivi sasa unaenda kanisani kwako? Kanisani kwako umesali miaka yote mpaka umefika labda una miaka 50. Hujawahi kupata msaada. Ila umekuja kwangu wiki moja upata msaada. Kwa nini usimfuate huyu Yesu ambaye anaponya? Kwa sababu kazi ya Yesu iliyomleta duniani, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38, habari za Yesu Kristo mwana Habari za Yesu Kristo wa Nazareth, jinsi Mungu alivyompaka mafuta akizunguka. Kazi ya Yesu ni kufungua watu. Kazi ya Yesu ni kuponya watu. Sasa udini mimi ulikuwa umenishika, nafuata kwamba uje upate mafundisho, nakataa. Mtumishi Filipo toka huko pata, nakataa. Sasa nakumbuka kipindi hicho kuna mhubiri mmoja alikuwepo hapa Dar es Salaam, alikuwa anahubiri kwenye TV Channel 10 wapi, maarufu sana miaka 2010 na kushuka chini. Kwa hiyo wakati nakuja nimemaliza form 4, nakumbuka nilipomaliza form 4 mimi nikataka kuwa mwanajeshi. Kwa hiyo nikatumwa huku Dar es Salaam, nikaja Dar es Salaam kwa mjomba wangu, nikafikia Ubungo, nikaanza kusali kwa yule mtumishi. Kwa hiyo nikaenda nikasoma kozi ya nikaenda Dar es Salaam pale chuo kikuu kuna computing center, nikasoma cheti cha kompyuta. Wakati huo nasubiri niitwe kwenye nafasi za wanajeshi. Sasa nimeshapiga nimemaliza, mke wa mjomba alikuwa anashikilia anasema mambo yameshindikana. Nafanyaje? Nikachukuliwa na ndugu yangu mmoja na shule Tabata, shule kubwa tu inaitwa Tusime. Nikaenda pale nikawa kama storekeeper. Nimefanya wiki mbili, nikasikia msukumo. Sasa nilikuwa sijajua Roho Mtakatifu anasemaje, ila mimi nilikuwa naongozwa tu na Roho Mtakatifu hivyo. Nasikia sauti inanijia inaniambia nenda usome shule. Hiyo ni mwezi wa 8, nakaribia mwezi wa 8, mwezi wa 7 tarehe kama 28. Nasikia msukumo ananiambia nenda shule. Nikauliza pale wakasema umechelewa, kwa sababu mimi maksi zangu zilikuwa zinanitosha. Naenda wapi shule private? Nikaambiwa kuna Makongo, kuna Jitegemee, kuna ya Wingi. Hizi ni shule zote za jeshi. Kuna St. Anthony Mbagala. Mimi ndivyo walivyosema Jitegemee, nikaipenda Jitegemee. Nikaenda Jitegemee pale kuuliza, wakasema yes, lakini umechelewa, utaweza kwa sababu wenzako utasoma miezi miwili hapa tutafunga mwezi wa 12, hautaweza. Nikamwambia mimi naweza. Nasikia msukumo. Ujue Mungu yupo kila sehemu. Yesu yupo kila sehemu, kwenye masomo yupo, kwenye biashara yupo, kwenye kazi yupo. Kama mtu akimwamini Yesu hajaja kutoa mapepo tu. Yesu yupo kwa ajili ya kufanikisha njia za wale wote wanaomwamini. Kwa hiyo nikawa nimeenda. Nilipofika pale wakasema lipia. Na, kwa sababu unapewa uniform, unapewa viatu, kila kitu na madaftari. Mzee akatuma hela, nikalipia. Tarehe 2 nikaingia darasani. Kila mtu ananionea huruma, oh jamani, amechelewa huyu kaka. Sasa hapo ukumbuke imebadilika, sio Filipo yule ambaye wanamfahamu. Nikawa nimejitahidi, nimetoa kopi madaftari ya watoto na kila kitu, nikaanza kusoma. Nasoma, nilikuwa natokea mbali sana. Nilikuwa napanda magari karibia mawili, natokea Ubungo, napanda Kariakoo, Kariakoo, napanda la kwenda Mbagala au Temeke nalopita Kurasini. Nashuka pale. Nilikuwa naamka saa 10, narudi nyumbani saa 5 usiku. Siku nyingine foleni kipindi hicho sio kama saa hizi, foleni inaanzia Magomeni, haitembei masaa mawili, unaamua ushuke unaanza kutembea mpaka Ubungo Kibo, unaenda Mseo. Basi shukuriwe Mungu nikasoma, ila nikiwa shule sasa rasmi nikaingiwa na nguvu ya Mungu. Siku moja mkutano unahubiriwa, wanasema anayetaka kuokoka, nilijikuta niko mbele. Aliyekuwa anahubiri alikuwa ni mwanajeshi, na kumbuka alisema ni kanali, aliacha jeshi. Ilikuwa ni kanisa la TAG hapo liko Msewe, linaitwa kwa mchungaji Mjaki. Kwa mwaka 2010 nadhani. Najikuta niko mbele na nena kwa lugha sielewi. Nilikaa kanisani masaa matatu na sipo kwenye ufahamu wa kawaida. Ndio sasa safari yangu ya kuokoka ikafanyaje? Ikaanza. Basi nimeendelea kusoma pale shule. Mchungaji kweli nikawa yeyote aliyesoma Jitegemee ananifahamu na anafahamu ushuhuda wangu kwamba nilikuwa namtumikia Mungu, lakini pia na walimu wananijua. Sasa naingia form 6, kuna rafiki yangu alikuwa anasali kwa Bishop Gwajima. Kipindi hicho Bishop Gwajima akiwa Kawe, akaniambia kuna ubatizo, kwa sababu kanisa letu toka nikae pale nilikuwa sijawahi kusikia mtu anaambiwa atabatizwa. Kuna ubatizo, na mimi nikaenda siku ya mkesha wa mwaka mpya kuamkia mwaka mpya. Tukakesha pale mida ya saa 7 tukaenda baharini, kweli nikabatizwa. Mimi niling'ang'ania nibatizwe na Askofu Gwajima. Kwa hiyo nikabatizwa na Askofu Gwajima. Ndio nikawa nimepata ubatizo wa maji mengi. Sasa wakati naendelea na huduma shuleni, kila siku saa 11 nilikuwa nimeshafika shule, tukaanzisha kijiwe fulani kwa sababu ile shule ya Jitegemee iko ndani ya fence, kuna kidude fulani kama kiukuta, tukawa tunajificha nyuma pale kuomba. Kwa sababu ujue jeshini hakuna itikadi, hakuna dini. Wanasema dini yetu ni Watanzania, kila kitu. Lugha yetu ni Watanzania. Ndio maana ukiwa jeshini, mimi nimepita jeshini, Nimefanya mafunzo ya awali ya kijeshi. Kwa hiyo mnapokuwa kule ni kosa watu wa dini moja kukaa mkaanza kuzungumzia dini mkiwa kwenye mafunzo. Ni kosa watu wa kabila moja mkakaa pale, kwa sababu mnaweza mkaleta uasi. Kwa hiyo tukiwa kule watu walikuwa waruhusiwi mambo ya maombi. Nikaanzisha maombi saa 11 na saa 7 mchana. Tulikuwa tunaita sehemu ya kutazamia. Nilipaita sehemu ya kutazamia. Wale wote ambao nimesoma nao wanaelewa. Kiukweli nilisaidia wanafunzi wengi, niliombea wanafunzi wengi, walikuwa wengine wanaleta picha, wengine nakumbuka ubongo wake sijui ulikuwa umevujia damu, wanasema atakufa, akapona kijana. Wengi sana nimewasaidia, wengine ni maskari, waga na wasana nao, wengine wako usalama wa taifa, vitu kama hivyo. Sasa siku moja nafanya ibada usiku, kabla ya kufanya hiyo ibada ilikuwa ni siku ya Alhamisi, nikaota ndoto kwamba kuna kitu kitatokea shuleni kikubwa. Lakini nikaona pale shuleni kuna nguvu za giza, wanafunzi wanakufa kwa hali isiyo ya kawaida, na wanafunzi walikuwa wanakufa sana. Siku hiyo nafanya huduma, ilikuwa ni kipindi cha dini Kasfeta. Darasa lilikuwa ni darasa letu la Kasfeta, pembeni kuna UKWATA, huku kuna sijui wapi, huku kuna Waislamu. Ninaomba tu kwa sauti ya kawaida, mapepo yakaanza kudondosha watu kote huko kwenye madarasa. Wakaanza kudondosha watu wote ambao wanapita. Anayepita karibu na jengo anadondoka. Mapepo yakawaka moto. Mama mmoja anasali kwa mchungaji mmoja anaitwa Florian Katunzi. Si unamsikia? Mama mmoja ni mwanajeshi akanifuata, ni nesa, akasema wabebe walete huku, wakikukamata unafukuzwa kazi. Tukawabeba tunawapeleka kwenye chumba chake huko ofisini, tunakemea pepo linatoka. Sasa wakati tunawabeba, askari mmoja anaitwa Babundia Mkama, tulikuwa tunamuita Babundi. Alikuwa ni mwalimu lakini pia alikuwa ni mwanajeshi. Akasema ndo michezo yenu. Kaenda akatushtaki kwa headmaster, alikuwa anaitwa Mkisi. Kesi ikanishika mimi na jamaa mmoja alikuwa ananiambia, huyo jamaa alikuwa ananiita Elia, yeye anajiita Elisha kwa sababu alikuwa ananifuata, anatamani apate nguvu ambayo ninakuwa nayo. Kiukweli mimi kati ya vitu ambavyo vilinifanya nikatae Freemason ni kwa sababu nimesha experience nguvu ya Mungu, kwamba Mungu yupo. Sasa ninaendaje kutafuta huku nguvu? Kama ni pesa, hilo tu ndo linifanya mimi, yani mtu akiniuliza swali ndo hilo tu, kwamba nilishawahi kuiona nguvu ya Mungu inaponya, inafungua, si ya kawaida. Unajua nguvu ya Mungu si ya kawaida, ni hatari sana nguvu ya Mungu. Sasa yule jamaa tukakamatwa kwa kesi hiyo, headmaster tukaandika statement. Headmaster alikuwa ni mkali vibaya, ni mwanajeshi, alikuwa ni Lieutenant Colonel. Siku hiyo amejiandaa kuja kutupiga fimbo mpaka tutoke damu, afu anatufukuza. Nikaenda nikaomba sana usiku, nikamwambia Mungu, wakinifukuza naanza kuhubiri stendi. Maana nilikuwa nahubiri stendi, nikipanda daradara nahubiri, nilikuwa ninaenda Mbagala nahubiri, nilikuwa naenda kwa Ziziali, naenda Buguruni nahubiri. Nikiwa mwanafunzi. Yaani ile kiu, ndo maana niongee na wote ambao wanajisikia wito upo kanisani. Unaweza ukawa ndani ya kanisa wakati wako wa kupewa nafasi usipatikane. Wakati wako kupewa nafasi ukawa bado. Sasa kama wakati bado, usilazimishe. Yesu alisema hamtaweza kuimaliza miji ya Yerusalemu. Miji ya Yerusalemu ni mingi. Sehemu ambazo zinahitaji huduma ni nyingi. Mimi weze mimi nishawahi kwenda mpaka kwenye danguro moja liko pale Tandika linaitwa kwa Waya. Nilipita mchana, jamaa akanipitisha, nikashangaa wanawake wako uchi, yani wamevaa wako uchi, hawajavaa chochote, wako uchi, wamejipanga pale, ni mtaani unapita unawaona huku na huku, mpaka leo wapo wanajiuza. Mama mtu mzima miaka 50 ananiambia njoo basi huku. Sasa mimi nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, nimewaletea habari njema. Nasikia wale jamaa ukiwaambiaga hivyo wanakutukana. Ila nilivyosema hivyo kila mtu alinisikiliza. Mpaka nilimvuta dada mmoja nikamtoa. Akamia kanisani akasali na Mungu akamsaidia akapata mtaji. Sijui siku hizi yuko wapi. Lakini kipindi hicho ndo biashara ya Tigo Pesa inaanza, alipata muujiza wa kupewa mtaji milioni 2 2010, sio jambo dogo. Sasa siku ambayo tunatakiwa tuitwe na headmaster atufukuze shule, usiku akafiwa. Akafiwa na shangazi yake Mbeya. Huyo headmaster namkumbuka, alikuwa anaitwa Mkisi. Waliosoma Jitegemee kipindi hicho wanamfahamu vizuri sana. Akafiwa, anasafiri kwenda Mbeya, akamwachia maelekezo second master anaitwa Meja Kaponda, ni wanajeshi wote. Meja Kaponda alikuwa mpole sana, akatuita akasema, wanangu, mimi nishai kuokoka, nina hofu ya Mungu japokuwa nilianguka, najua hii ni nguvu ya Mungu na ninyi ni vijana, Mungu anawatumia, basi nawaombeni mtafute sehemu, kama kuna mtu mwenye matatizo muwe mnamvusha mnampeleka, kwa sababu hapa ni jeshini, ila mimi nawatetea, hamfukuzwi nini shule. Tukamshukuru sana Mungu akatutendea muujiza. Sasa hapo hapo nikiwa kidato cha sita, niliingia nikiwa mwisho, nikasoma miezi mitatu kidato cha tano. Naingia kidato cha sita nikawa nakuwa mtu wa kwanza. Namba moja. Hiyo namba moja sio namba moja tu.
Nikawa nafundisha somo la historia. Mwalimu ananilipa mimi kwa sababu huyo mwalimu alikuwa anafundisha Kibasira, Santanto, anafundisha ni shule karibia 4. Akawa ananilipa 40,000, nawapigia kipindi, ila wakujua ni kama ananilipa. Nawapigia kipindi vizuri. Nawafundisha wenzangu ambao niliwakuta. Mimi sijawahi kusoma tuition lakini nilifaulu. Basi tukaenda sehemu moja Sabasaba alipokuwa kwaga mchungaji Katunzi, ng'ambo ya pili kama unaelekea Mbagala, ng'ambo ya pili kuna kanisa la FPCT. Tukaomba pale, tukaomba kibali kwa mchungaji na wazee wa kanisa wakatukubalia. Wagonjwa wote nikawa napeleka pale. Unaumwa twende, nikawa nakemea mapepo, watoto wanafunguliwa, sio kawaida. Sasa tunamaliza advance mwaka 2013, hapo bado nampenda sana Yesu na nahubiri mashuleni kote. Shule nyingi zinanifahamu. Ikaja swala la vyuo. Mimi nikachagua Mbeya, Dodoma, Arusha, Iringa, nakumbuka na Mwanza. Ila nikawa namuomba Mungu Mwanza nisipate, Dodoma nisipate, ila nipate, nilikuwa napenda Mbeya. Basi tulivyo apply ndo ikawa imerudi ile mujibu wa sheria ile ya kwenda jeshini kwa mujibu wa sheria kwamba ni compulsory. Sasa walichagua shule chache na kwetu ilikuwa kwa sababu ilikuwa ni shule ya jeshi. Ila wakati huo kabla ya kuingia darasani jitegemee, unapiga kozi ya mwezi mmoja ili uwe mwanafunzi. Unapiga kabisa kwata, unajua kwata. Kwa hiyo sikuwa mgeni katika masuala ya kwata. Na sisi wakati tunakwenda, mimi nilichaguliwa Kigoma. Kigoma kambi inaitwa Bulombora 821 KJ. Kwa hiyo wakati naenda Kigoma kambini tulikuwa walikuja wakabadilisha wakasema ni miezi 3, ila sisi tulikuwa tumesaini kwamba ni miezi 6 ambao ndio wote wanaopiga hiyo yanaitwa mafunzo ya awali ya jeshi. Kwa hiyo tukaenda kule, tumefika kule, tumepokelewa, tukaanza kufanya mafunzo. Of course kule kuna mafunzo wanaofundishwa kwa mujibu wa sheria na wale wanaotafuta ajira. Sasa sisi mkuu wa kikosi alikosea akatuchanganya ya mujibu wa sheria na wanaotafuta ajira, tukafanya kozi moja. Kwa hiyo ilikuwa ni very tough, ila nilistahimili, lakini moyoni nikawa namsikia Yesu ananieleza kwamba utanitumikia. Lakini nakumbuka mwaka 2011 nimelala nikaota maono, ninaambiwa utatumika tena si Tanzania tu, kimataifa, lakini pia hautafanya kazi ya serikali. Soma lakini hautafanya kazi. Nilivyosikia sauti nikampigia mchungaji mmoja wa kijijini, akasema ni kweli Mungu amekueleza, lakini usiache kufanyaje? Kusoma. Soma umalize. Alinisaidia sana yule mchungaji. Nilivyosikia sauti ile nitaka niache shule. Basi nikiwa kule hawaruhusu kuomba, yani ndani ya hiyo miezi huruhusiwi kuomba wala kusoma Biblia. Nikawa nachukua Biblia naweka kwenye ndoo, najifanya kama naenda kuchota maji ziwa Tanganyika hapo, kwa sababu ni karibu na ziwa Tanganyika. Lakini nikifika huko mapangoni namlilia Mungu, naomba kwa sauti kubwa, nasikia Roho Mtakatifu anashuka. Na kimya kimya tukiwa kambini, kuna watu niliwaombea walikuwa wanasumbuliwa na matumbo wakapona. Kuna dada mmoja alikuwa hali nyama, alikuwa anaitwa Josephine. Alikuwa ananipenda sana yule dada, tulikuwa marafiki. Kwa hiyo nilivyokuwa nikikaa naye pembeni, wakigawa chakula ananiambia chukua mtumishi, nikamwambia lazima ule nyama, nikamwombea akala nyama. Kwa hiyo miujiza ilikuwa inaendelea, lakini ilikuwa ni kimya kimya. Tumemaliza tukaapa, tukarudi Dar es Salaam. Tuliporudi Dar es Salaam, Mungu akasaidia nikachaguliwa chuo kikuu Mbeya, chuo kimoja kinaitwa Tekuto Freemason University, ni chuo kinachomilikiwa na Moravian. Mimi nitaka nisome sheria, lakini kulingana kwamba baba alikuwa amenigharamia sana, nimesoma hostel toka form 1 na hii nikaja kusoma private jitegemee, alikuwa ananigharamia pesa nyingi, akasema nisimuongezee mzigo kwa sababu akasema kwenye unapokuwa na apply pale kwenye loan board ile sheria imeonyeshwa kwamba ni nani priority. Kwamba hii unaweza ukapata mkopo lakini ni emergency sio yani, lakini ambazo ni priority zilikuwa ni masuala ya afya na education. Kwa hiyo mimi nikachagua education. Kweli nikafika Mbeya. Nilipofika Mbeya, dada yangu mmoja akanipokea, nikaanza kusali kwa mchungaji anaitwa Askofu Mwaisabila, alikuwa EAGT, sasa hivi yupo ameanzisha huduma nyingine. Nadhani unamfahamu Bwana Msafiri. Basi siku moja nikasikia habari za Pastor Biudi. Pastor Biudi ambaye yuko Brokoti Mbeya. Kwa hiyo 2013 nikamia kwa Pastor Biudi. Mimi nimekuwa shemasi pale, nimetumika hata wakati baba yake anafariki, kanisa liliacha mikononi mwangu. Kwa hiyo hapo huduma ikaenda ina improve kidogo, na improve. Nikaanza kwenda naombea wagonjwa wa hospitali ya rufaa Mbeya, nahubiri mashuleni. Mimi darasani nilikuwa sikai na walimu walikuwa wananifahamu. Lakini nilivyokuwa nikiingia kwenye mtihani, Nilikuwa naleta maajabu. Mimi nimemaliza na GPA ya 3.9 upper second division. Upper second division ni GPA ambayo mimi inaniruhusu chuo chochote hapa Tanzania kusoma masters. Lakini niliwashinda hata ambao walikuwa wanakuwa busy kusoma. Nataka niwaambie, ukimwabudu Mungu yupo katika kila sehemu. Kwa sababu siku moja nimesafiri, nimekuja Dar es Salaam, narudi ninafika naambiwa kesho ni test saa 1 kamili. Nimechoka, nimefika usiku saa 2. Nasoma nini? Nikalala. Usiku saa 7 nikaamshwa na nguvu ya Mungu. Nikaota mtu ananiambia funua. Ujue mitihani ya chuo ilivyo, unaweza ukaletewa swali hili moja kama ndio unatafuta coursework. Swali moja lina marks 20. Kama hujasoma umekwisha. Sasa nimeingia kwenye, nikaamka usiku nikasoma. Mimi sisomagi siku za mitihani. Nasomaga mapema tu. Siku za mitihani natulia, naweza nikaomba, hata nikakesha kanisani, naamka naenda kwenye mtihani. Sasa nimeamka usiku nimesoma hiyo page, nikalala, nikaamka asubuhi nikaenda kwenye mtihani. Nafika wanagawa zile karatasi. Afu wanamaliza wanasema, he, anza. He, kila mtu peni ziko chini, kila mtu tu ajue aandike nini. Mimi peke yangu ndo niliandika nikapata 19 ya 20. Yule mwalimu aliwarudisha wote na alinipa zawadi, aliwarudisha wote wakafanya mtihani upya, akawatafutia swali lingine wakafanya mtihani upya. Kwa hiyo nimekuwepo Mbeya nikafanya huduma, nimefanya huduma makanisa mengi sana Mbeya. Sasa wakati tukiwa Mbeya tulikuwa na fellowship nilianzisha fellowship ya watumishi ambao pale Mbeya ni kuna Sauti, ilikuwepo Tumaini, sijui kama bado ipo, kulikuwepo na chuo cha masuala ya engineer kiko kule, kama unaenda Iunga, nimekisahau. Ni chuo maarufu sana, kina mambo ya umeme na nini, nikisahau. Lakini kulikuwepo na hiyo Teku, kuna TIA, kuna Mzumbe, kuna vyuo vingine vya Santa Grey vya certificate, diploma, viko vingi sana. Sasa katika hao watu ambao nilikuwa nafanya nao fellowship, kuna mtumishi mmoja alinipenda sana. Sisi kwa kweli tulikuwa tunamtafuta Mungu. Huwezi amini mimi mpaka nasoma namaliza chuo, yaani toka niokoke, nilikuwa sijui masuala ya mahusiano, sisikia watu wanasema mahusiano. I was busy, nilikuwa busy sana, nilikuwa sipendi masuala ya kumtenda Mungu dhambi. Sasa jamaa mmoja akaniambia, hivi nguvu unaitoa wapi? Kwa sababu siku moja tunatembea njiani, nikapita nikamkuta dada barazani, nikawasalimia habari salama. Nikamwambia, lakini wewe dada una matatizo. Umejuaje? Nikamwambia, hebu nipe mkono. Alivyonipa hivi mkono tu, akalipuka mapepo. Yule jamaa akasema, hii nguvu unaitoa wapi? Nikamwambia, no, hii nguvu namtafuta Mungu, ila pia hivi vitu ni zawadi. Kwa sababu unaweza kumtafuta Mungu na usipate hii nguvu. Hivi vitu ni zawadi. Na hata mimi kwenye huduma yangu ilivyo, bwana Jacktan Msafiri, mwandishi wa habari, mimi ni kwenye huduma yangu ilivyo, hata mtu mmoja akiingia kwenye akaunti yangu ya YouTube inaitwa Pastor Philipo TV, utaona pale. Mimi ninavyohudumu ni tofauti, kwa sababu nguvu ya Mungu nime experience sana kwamba Mungu anatenda na nguvu za giza ni kitu kidogo mbele za Mungu. Sasa yule jamaa akawa anajiuliza, hivi unatumia nini mchungaji na nili mtumishi? Nikamwambia situmii kitu chochote, ila mimi nafunga sana, namuomba Mungu sana. Basi akaniambia nifundishe, nikaanza kumfundisha utumishi sasa. Na kweli na mwenyewe akawa tukawa tukialikwa vijijini, kwa sababu mimi nilikuwa nimewekeza sana kuhubiri vijijini. Tukiwa tukialikwa vijijini huko, kuna sehemu Mbeya huko inaitwa Ibolero huko wapi huko Kiwira wapi, tunaenda vijijini huko, tunaenda sehemu inaitwa Mkwajuni kwa tunahubiri, tulikuwa tukihubiri wawili madhabahu moja. Na hubiri na inapokezana, mwenyewe anahubiri. Kwa hiyo tukawa kama mapacha fulani. Kumbe sasa yule jamaa akaendelea vizuri, tukamaliza chuo. Tukimaliza chuo, mimi naisikia sauti kwamba nenda unitumikie. Nikamaliza Mbeya kabisa chuo pale, tukapotezana sasa. Kwa hiyo nikawa nimemaliza chuo. Baada ya kumaliza chuo mimi nikaja Dar es Salaam. Nikuja Dar es Salaam nikakaa kwa mjomba kidogo, lakini kuna mtu tayari nilikuwa nimeshafahamia naye yuko Sinza, ambako nimekwambia naenda leo. Huyo jamaa ni producer yuko Sinza, ninamuita ndugu yangu kabisa sababu nimeishi naye kama ndugu yangu. Jamaa akaniambia toka kwa ndugu zako njoo huku. Basi nikawa nimeanzisha huduma. Nikaanzisha huduma. Kwanza nilivyomaliza, ndugu yangu ambaye ana shule ya Tusime, ni very popular Tusime, akaniita kwamba anipe kazi, kwa sababu mimi by professional ni mwalimu. Akaniita anipe kazi, nikafanya interview ya maandishi na ya kuongea, nikafaulu. Kwa hiyo ilikuwa Ijumaa, akasema Jumatatu, na alikuwa ananipeleka kwa sababu ni mama yangu, ananipeleka, amenishika mkono, anasema unataka ufundishe darasa gani? Mara ya kwanza nimwambia form 3. Sawa. Nikapita, nikamwambia Jumatatu njoo tukae mezani, tuwekane kwenye system uanze kazi. Na kweli pale mishahara yao ni mizuri. Jumatatu nimeenda pale nikiwa kwenye bench pale, Nikaisikia sauti kwa mara ya kwanza, Bwana Msafiri. Hiyo ilikuwa ni mara ya pili. Yaani sauti si ya kudhania, ila sauti ya naisikia kwa masikio, yani ya haya masikio haya. Yaani ile sauti huwezi ukaieleza inavyokuwa inaongea, yani huwezi kuielezea, ni tofauti sana na sauti yoyote ile. Nikasikia naambia, umekuja kufanya nini hapa? Nenda unitumikie. Yaani nilivyokuwa nikisikia hiyo sauti, maana nilisikia mara kadhaa huko mbele nitasema, nilikuwa nasikia kama ubongo unataka kuchanganyikiwa, nikakimbia. Mama anafika pale ananiambia, uko wapi? Namwambia mimi nimesikia Mungu ananiambia nenda ukanitumikie. Anashangaa. Sasa ndugu zangu wanaanza kusema huyu jamaa mzembe, hataki kazi, anataka vitu. Okay. Kwa sababu ujue sauti ya Mungu anaisikia mtu binafsi. Ndio maana hata kanisani nafundishaga kwenye swala maybe la kutoa. Ujue Ibrahimu alipoambiwa na Mungu kamtoe Isaka, aliyekuwa amesikia sauti ni nani? Ni Ibrahimu, sio Sara. Na Ibrahimu kama angemwambia Sara, Ibrahimu alikuwa anaharibu muujiza wa kwenda kuwa baba wa mataifa mengi. Alikuwa anaharibu muujiza wa kuwa baba wa baraka zote kwa Wakristo wa leo. Unaona? Ila alinyamaza kwa sababu sauti, kuna vitu vingine Mungu akikwambia una mume una mke, lakini kuna vitu vingine unafanya personal. Hata mimi Mungu anaweza kaniambia toa kitu fulani mpe mtu fulani. Si mpaka nimwambie mke wangu, kwa sababu aliyesikia ni mimi, na kwa sababu nimemhakikisha ni Mungu, natoa. Basi nikaondoka nikaanza huduma. Sasa hapo nikaacha hiyo kazi, nikaanza huduma sehemu inaitwa Ubungo na no Mabibo, sehemu inaitwa Loyola. Loyola Mabibo msikitini, nikaanza kanisa pale. Kabla ya kuanza kanisa nilikuwa naenda kufanya huduma kwa hiyo mama huyo kaka ambaye nilikuwa nakaa naye Sinza Kumekucha. Nikawa naombea watu wanapona. Muujiza ambao Mungu aliufanya, kuna mtu mmoja alitapika nyama kabisa mbichi nyeupe, akaitapika, watu wakakusanyika wengi. Sasa tulikuwa tukifanyia kwenye chumba kimoja, tukaona hicho chumba hakitoshi. Tukaamua kutafuta eneo tukalipata. Nakumbuka ni siri moja ambayo nitakujaga nimwambie mamangu siku akifika hapa Dar es Salaam, anakuja mwezi wa 6. Wakanitumia pesa ya kwenda kuvaa joo nifanye sherehe. Ile pesa nikaichukua, nikainunua maturubai, nikanunua mbao na miti, nikasimika hema. Wakawa wananiambia tutumie picha, nawaambia picha sijui nini hivyo, nawazungusha mpaka wakasahau. Ila mimi sikuvaa joo la nini na kumaliza university. Basi nimetumika pale, lakini nimetumika chini ya ugumu mkubwa sana. Ndio maana anayenitazama, uchungaji sio wa kukimbilia, nisidanganye. Hata mimi sikutaka. Mimi mwanzoni nilitaka tu, nilijua nguvu ya Mungu ninayo, nitaka tu nifundishe siku za likizo, nachukua gari, ninunue gari ambayo iko wazi, naenda vijijini kuhubiri na kusupport wachungaji. Ila mimi sikutaka uchungaji. Sasa nakumbuka nilikuwa natembea natokea Sinza naenda mpaka hapo Roreza hapo. Royora, sio Roreza, Royora. Nakwenda hapo nahudumia watu hivyo. Nakumbuka jamani nimeishi naye hajawahi kunikosea heshima, hata mke wake. Tulikuwa tunananiamsha usiku hapo sebuleni, hapo nalala sebuleni kwa sababu jamaa alikuwa amepanga chumba kimoja na sebule. Yaani ikawa ni tatizo kubwa sana. Huwezi amini, wakati mwingine nilikuwa nabadilishia nguo chooni. Kwa sababu nachukua nguo zangu naenda kuoga, hicho hicho ndo choo, hicho ndo bafu, natoka nimevaa kila kitu, naenda kanisani. Nimefanya ile huduma karibia nikafikisha kama watu 30. Nilipofikisha watu 30, nikasikia ile huduma sitaki tena kuifanya mahali pale. Sasa siku moja nikiwa mambo yamenilemea, wakanishauri hata washirika nenda, kwa sababu nilikuwa napita mapito ambayo yanasikitisha watu. Unavaa nguo mpaka ina mtu akikuchungulia na kuona mgongo. Nguo yani imeshafuliwa sana, ndio maana mimi nguo zangu nilikuwa najifulia. Kwa sababu mtu akifua vibaya anaichana. Wakanishauri, si umesoma, nenda kwa mama mkubwa wako akupe kazi. Nikaenda bwana. Nilivyoenda akaniambia nataka kufundisha form gani? Nikamwambia form 6. Haya sawa. Kanikabidhi kwa headmaster. Headmaster kwa academic. Nikapiga interview nikashinda. Haya njoo upatane mshahara Jumatano. Nikaenda. Niko kwenye benchi. Sauti ile ile karudi. Nimekwambia nenda. Nikakimbia. Nilivyokimbia nikarudi kwenye utumishi. Sasa wakati huo nikaunganishwa na mama mmoja yupo kibanda cha mkaa, ni mtu wa kwetu, anaitwa Dr. Rose Karemela. Nikaenda pale kwake nikahubiri semina. Kiukweli Mungu alikuwa anatokea mpaka anasema hivi, Mungu anaponya watu hivi, kwani mimi maisha yangu yabadiliki? Kumbe wakati mwingine kuna kipindi cha kutengenezwa na Mungu. Mchujo, yani unatumikia watu hawakuoni, ni kama uonekani wala hakuna anayekukumbuka. Kumbe Mungu anakuwa anakupika. Unajua kuna kipindi cha kupitishwa ili siku Mungu akija kukuinua usije ukaiacha njia. Basi kwa hiyo nikahubiri pale. Sasa pale nikakutana na mchungaji anaitwa Aruge.
Na mwenyewe ni mtu wa kwetu. Akaniambia mtumishi alikuwa anatumika kama mchungaji msaidizi, alikuwa na kispika cha kuchaja. Akaniambia mimi nimetumika miaka mingi lakini waga najiuliza nitaanzaje kanisa. Pale pale aliposema mimi nikamwambia nina kanisa na kuachia, twende Mabibo. Tukaenda. Nikamwachia kanisa, nikasikia kama moyo umepumua. Sasa wakati namwachia kanisa ilikuwepo harusi ya mdogo wangu. Hapo hapo sasa ni 2017. Mdogo wangu alikuwa anaolewa, ilikuwa ni send off, nikaenda nyumbani. Nilivyoenda nikakutana na mchungaji mmoja ambaye tulikuwa tunasali naye kwenye grupo, yuko wilaya moja inaitwa Muleba, ni wilaya jirani na nyumbani. Kaenda pale nikafanya, Mungu akatokea sana, nguvu ya Mungu ikashuka sana. Yule mchungaji akanishawishi, bwana toka Dar es Salaam ni pagumu na hivi na hivi. Nikamweleza maisha yangu, akasema atakupangia nyumba ujurudi huku. Kweli nikamaliza ile harusi, nikaja Dar es Salaam nikashughulikia vyeti vyangu vya chuo nikavipata, nikaenda nikaanza kutafuta kazi mashuleni ili niwe nahubiri pale. Nikatafuta kazi wapi? Nikataka nianzishe tuisheni watoto wawe wanalipa 200 200 kwa sababu ni kijijini. Wapi? Kila kitu kinakataa. Nikaendelea kutumika chini ya yule mchungaji. Nimetumika, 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 watu wanafunguliwa. Nikaanzisha maombi ya kila siku, siku watu wanahudhuria, wanafunguliwa, wanafunguliwa, wanafunguliwa. Baadaye nikaisikia sauti inaniambia achana na huyu mchungaji, kuna huduma nataka nikupe. Mimi nikamwaga yule mchungaji kwamba naondoka nyumbani kwako naenda kujitegemea. Akaniambia akupenda. Mama mmoja akaniazima, akanipa pesa ya kupanga miezi mitatu 60,000, nikalipia chumba na sebule. Nyumba ilikuwa mpya, sina godoro. Mwalimu mmoja na mke wake nilikuwa nimewasaidia sana hapo kanisani, wakasema tunakupa godoro. Godoro, nikaanza kulala pale, kula kwangu kwa shida, nyumbani sieleweki, sitaki kwenda nyumbani kwa sababu nikionekana nilivyokuwa nafanana nilikuwa kama niko msukule. Sasa siku moja yule mchungaji bwana akaita kikao, akaamua nifanyie fitina kwamba niondoke kisa nimetoka nyumbani kwake. Akanifukuza. Alivyonifukuza wale walimu ambao walikuwa wameniazima godoro wakaja kuchukua godoro lao usiku. Kwa hiyo nikawa nalala najiviringisha kwenye shuka, nalala chini. Najua mkoa wa Kagera kidogo na baridi kama Mbeya. Kwa hiyo nikawa ninapigwa baridi kali sana. Nikavumilia. Sasa siku moja umetokea msiba wa huyu mwenye nyumba, nikaenda kulala msibani usiku, tukawa tunaongea. Sasa kaka wa mwenye nyumba wangu yeye alikuwa anafanya kazi Bomani, mpaka leo anafanya Bomani, ni IT wa wilaya. Sasa katika kuzungumza akaniambia, hivi wewe mbona unasema point umeusoma? Nikamwambia mimi nimesoma, sina elimu kubwa. Akasema degree ni kubwa. Una kazi? Sina kazi. Njoo kesho bwana, kuna tenda ya kusajili vitambulisho vya NIDA. Hey, nikaenda. Qualification ya kwanza ilikuwa ni kwamba usajili mtu mmoja kwa dakika 7, ila mimi nisajili mtu mmoja kwa dakika 3. Akasema huyu ndo, nikapewa uongozi team leader. Tulikuwa karibia 35, wakatugawa vituoni vituoni. Siku ya kwanza nilipofika kituoni nikafanya maombi. Nikaombea wote kwa sababu walikuwa wanitambua kama mtumishi. Nimefanya maombi usiku nikaota ndoto. Ninaambiwa ninaona nafukuzwa kazi. Nikaamka asubuhi nikaambiwa, akasema ni mawazo tu. Kaambia Nikaendelea kuomba, ila nikajua mimi najikaza kufanya, ila najua lazima itatokea kwa sababu Mungu amenichagua. Ujue kwenye utumishi kila mtu kuna namna anavyomchagua Mungu. Kuna mwingine anamuita na kazi yake, anaendelea na kazi. Wengine wanafanya biashara na kazi, biashara inaenda. Lakini kuna mwingine ukijaribu kufanya biashara kwa sababu una huduma, unapoteza kila kitu. Sasa mimi Mungu aliniita hivyo. Tukafanya kazi, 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 kazi. Katika kazi niliombea watu wengi. Kuna sehemu inaitwa Kimwani, huko ni wachawi sana. Tulifika usiku, kompyuta zote zikaungua. Usiku tukatumiwa siafu, nikasimama, nikaomba siafu akapotea. Sasa siku tunasajili watu, kijana mmoja alikuwa yeye alikuwa amesoma udaktari hajapata kazi, ameingiza majina, anamfikia bibi moja anamwambia niangalie nikupige picha. Yule bibi anamwangalia yule kijana akapigwa radi pa, akabaka, akaona kufa, wakambeba kumpeleka hospitali. Nikawafuata nikamwambia muwezi, mkamchoma sindano. Mungu ananiambia huyu amerogwa. Uzuri Nesa alikuwa yuko rohoni, anasali KKT. Tukajifungia kwenye chumba, tukafunga milango, tukaanza kurudisha nafsi yake, yule kijana akapona. Kwa hiyo watu wakazidi kusema mtumishi wa Mungu. Sasa wale wote ambao nilikuwa nawasajili vitambulisho vya NIDA, nilikuwa nakimbiliwa na wagonjwa na wajawazito ambao wamepitiliza. Mimi nilikuwa naomba pale, namaliza, namwekea mkono, uchungu nakamata, naenda kujifungua. Kwa hiyo ilikuwa ni miujiza. Lakini pamoja na miujiza inayofanyika, sioni mpenyo. Mpaka nikasema hivi utumishi wangu ukoje? Nyumbani hawanielewi, ndugu hawanielewi, nikiomba hata msaada hakuna wa kunisaidia. Basi nikalipwa lipo hivyo vipesa, nikanua godoro, TV nini, nikaanza kujipanga mpaka nikawaza nitafute mke nioe. Sasa miezi mitatu ilipoisha, Nikaachishwa kazi pasipokuwa na sababu. Niachishwa kazi, siku naachishwa kazi mama naongea naye anasikitika, akaniunganisha tena kwa mama yule ndugu yetu ambaye alikuwa anitafutia kazi Dar es Salaam, akasema nenda, kuna kazi moja ya polisi kwenye ofisi kuu ya kamanda, kipindi hicho alikuwa ni Kamanda Sirro IGP. Nikasema hii ni nzuri. Sasa kile kibinadamu nikaanza kupiga hesabu nikipata ye, nikafika wakanikutanisha nao watu, nikatoa CV zangu. Kigezo kikubwa ilikuwa ujue kompyuta, uwe na degree yoyote, lakini uwe na cheti cha JKT. Vyote nilikuwa navyo. Nikaingia humo ndani, nilipoingia humo ndani tukaongea nao, nikaacha hizo document, nikakaa hapa Dar es Salaam Tabata kwa hiyo mamangu. Baadaye nikarudi, wakaniambia baada ya wiki 3 unaitwa, uhakika wa kazi upo. Sasa huo ni utawala wa Magufuli sasa. Hiyo tunazungumzia 2018. Bwana, nikarudi, nilivyorudi sasa nikasema nakaa hapa kufanya nini, sifanye kazi. Nikauza vitu vyote. Niende Mbeya, niwe kwa dada yangu, nitembelee makanisa ambayo nilikuwa nahubiri, niwe nasubiri hiyo kazi, mimi niende kazini. Basi nikiwa hapo nikauza vitu vyote, nikasafiri nikaenda Mbeya. Nimefika Mbeya, nimekaa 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 nimekaa, ghafla nikaitwa. Nilivyoitwa nikaambiwa andika tena barua, nikaandika tena nikawapa. Rudi, nikarudi Mbeya. Sasa mawazo yakaanza kunijia, tafuta eneo Mbeya. Nikaanza kutafuta eneo, kutafuta eneo sipati, kutafuta eneo sipati.
Eneo la
La huduma. Nikaingiliwa na kikwamba tafuta eneo la huduma. Wakati huo lakini naisubiri ile kazi. Huwezi amini, nikapigiwa simu kwamba ile kazi sababu zile kazi zilikuwa nafasi mbili. Mheshimiwa kipindi hicho hayati JPM Magufuli akasema hizi nafasi wapewe vijana waliojenga ukuta wa Mererani, kama uliusikia, wawili tu. Kwa hiyo huyo akabanwa, hata kama huyo alikuwa rafiki akasema msije nikapoteza kibarua. Kwa hiyo kazi ikaishia pale. Kumbuka nimeshauza kila kitu, nilikuwa najaminisha hapa na ninaanza maisha mapya. Nikapanda gari. Rafiki yangu mmoja akanipigia simu, yuko Bagamoyo, nimesoma naye, nimemsaidia. Akaniambia njoo Bagamoyo nafundisha, kuna nafasi ya kufundisha somo fulani. Nikaenda. Nimefika Kibaha ili nishuke nielekee Bagamoyo, jamaa amezima simu hapatikani. Nikapitiliza nikaenda kwa mjomba. Nimefika kwa mjomba, sasa nikiwa njiani sina hata 100. Ila hii nilitenda dhambi sio. Nikacheza kamari. Nikacheza kamari, nikacheza ile inaitwa tatu mzuka ile. Nilikuwa sijui, nikasikia wanatangaza, nilikuwa na shilingi 1500 kwenye simu. Nikacheza 500, nikapata 1000. Nikacheza 500, nikapata 1000. Nikacheza 1000, nikapata 260,000. Basi ile ndo ikanisaidia. Nimefika, nimekaa kwa mjomba, kwa mjomba, kwa mjomba. Baadaye nikaondoka pale kwa mjomba. Nilivyoondoka nikaenda tena kwa rafiki yangu yule wa Sinza, kama unamkumbuka, nilipokuwa nakaa mwanzoni. Huyo jamaa ni producer mkubwa. Ana roho nzuri sana. Mimi studio nimekaa sana studio, maisha yangu nimekaa studio. Nilikuwa nalala studio, wakati mwingine nalala sebuleni kwake, wakati mwingine studio. Sasa nikarudi nikakuta ameshama pale, nikaanza kukaa kule chini. Dhiaka zipo, unalala na vijana wanakuambia wewe ni mchungaji gani? Unajifanya una sauti unahubiri. Mbona unalala na sisi wauni tu sebuleni? Kwa sababu jamaa yani hana roho mbaya, anakaa na watu wengi. Mbona yani dhiaka nyingi sana. Hapo nyumbani hakuna anayenielewa. Ujue, ngoja niseme kitu kimoja. Kama unapitia magumu, usitafute faraja ya mwanadamu. Kuna wakati Mungu anaondoa wanadamu wote. Kwa nini anawaondoa? Kwa sababu siku atakapokuja kukutoa kwenye shida, asiwepo kunyosha kidole kwamba wewe, mimi, usingekuwa mimi, wewe usingefika pale. Kwa hiyo mimi aliwaondoa wote, hata ndugu hawanisaidii, hawanisikilizi. Mama yangu tu ndiye alikuwa anahangaika na mimi. Mama kipato chake ni kidogo, anaitumia hata 10,000, 5,000. Mama anaamka usiku anaomba, hana amani. Basi nimekaa pale. Nimekaa pale Sinza. Sasa siku moja nimekaa pale, nikaona haya masuala ya Mungu yananitesa. Kuna mtu akanitumia 20,000, nikasema 20,000. Sasa nyumba jirani nilipokuwa nakaa kulikuwepo na hawa wadada wanaojiuza. Niambie hicho chumba wanapanga wadada wanaojiuza, wanatoka kwenda kujiuza. Kuna dada mmoja alikuwa ananisumbua, ananitafuta niwe na mahusiano naye. Nikamwambia mimi ni mtumishi, hata kama ni mtumishi kwa tayari, nikamwambia siwezi. Siku moja akasema bora nilale naye alafu ninywe pombe ili Mungu afanyeje? Aondoke ndani yangu, yani nisikie sauti zikinisumbua tena. Nawaza hivyo usiku wa manane. Nikasikia moyo unaanza kuniuma, nililia sana mpaka asubuhi naomboleza. Hiyo hali ikatoweka, sikufanya ubaya. Nikapata tuition center nikaenda. Tukapatana ndo tutakuwa nalipo 3,000. Siku nimeenda kuanza, niko nimeshika chaki hivi bao, nikasikia sauti inaniambia umefanya nini? Unataka nikuangamize? Rudi unitumikie. Waliona tu unaacha, namwambia yule aliyekuwa ananisimamia nakuja. Sikurudi tena mpaka wa leo.
Sasa yule jamaa ambaye alikuwa anakaa naye akaanza kusema, mtumishi vipi? Akaniambia bwana, huyo jamaa alianzaga kufanyia kazi Zanzibar. Kuna mchungaji ni askofu Zanzibar, ana shule na ni askofu tu, ana mipenyo na wazungu wa Korea, anaweza kukusaidia. Nenda Zanzibar na kuunganisha naye. Kweli akaniunganisha, nikatafuta nauli, nikapanda boti. Ilikuwa nikapanda boti fulani, ni meli sijui boti ile, sio Azam lakini ilikuwa kama 17,000. Kwa hiyo nikamkuta hapa akanipokea. Akaniambia panda panda ufike hivi, nikapanda nikafika nilipokuwa naenda, tukakutana, akanipokea vizuri. Yule baba ni mtu wa Mwanza, anaitwa Daniel Kuiremba. Akanilaza guest, lala guest. Kesho yake tukaja tukaongea, ana kanisa na shule pale. Akaniambia sasa utakuwa mchungaji msaidizi hapa. Mimi ni mchungaji kiongozi na ni askofu, mchungaji msaidizi makao makuu, ili utafanya kazi. Akanikabidhi kwa headmaster, nikaenda kuandaa kitu kinaitwa lesson plan. Lesson plan. Andalio la nini? La somo. Niko naandaa ili nikapiga interview. Sauti ile tena inakuwa peke yangu, kasikia nasema, mbona unashupaza shingo? Unafuata nini hapa? Nenda unitumikie. Nilitoka speed, nikaenda mpaka ofisini. Baba moja nikamueleza, akasema, kama umeitwa acha ya maswala. Mungu akikutaka ashindwi na chochote. Sasa nilipokuwa nikiwaza gharama zile, yani nafikiria maisha nitayatoaje? Mbona maisha ya uchungaji ni magumu? Basi nikawa nimeongea naye, akasema sasa wewe unatamani kutumika wapi? Nikamwambia mimi narudi. Nikasikia sauti inaniambia rudi Kagera Muleba. Wakati natumika na yule mchungaji alikuwa na washirika kijiji fulani kinaitwa Magata. Nilikuwa naenda mimi kuwafanyia maombezi na watu wengine wanakusanyika. Na kweli Mungu alikuwa anatokea. Sasa nilikuwa bado nina mawasiliano na wale watu na walikuwa wananisumbua, mchungaji uje. Nikamwambia mimi naenda kule. Akasema sawa, ukiwa tayari utaniambia. Akanipa nauli ya boti, nikapanda Azam, nikarudi Dar es Salaam. Na ina kitambulisho ninacho ambacho alinipa, nitakuonyesha, kimeandikwa Pefa. Huyu ni askofu wa Pefa. So unafahamu Pefa? Pefa Kisauni Zanzibar. Ninacho cheti japokuwa kimeshakuwa ni outdated. Basi nikarudi. Sasa ni kama kwa yule jamaa sikufikia pale, nikaenda kwa mjomba wangu. Sasa hivi ni marehemu Ubungo pale. Nikaanza kutafuta nauli ya kwenda Bukoba. Nauli ya kwenda Bukoba kipindi hicho ilikuwa 60,000. Nitafute nauli 60,000, nitafute ya chumba ya kuanzia 20,000, walau niwe na laki. Kwa sababu naenda kuanzaje maisha. Sasa mjomba akawa ananiacha asubuhi. Ananiachia 4,000 ya kula. Mimi ile 4,000 nakula 1,000 tu, 3,000 naweka kwenye M-Pesa.
Headmaster hakukusupport yule, nazungumzia yule headmaster yule ambaye wa Zanzibar,
Na yule bishop
yule bishop, yeye hakukusupport
hakunisupport, alinipa tu nauli ya kurudi wapi? Ya kurudi Dar es Salaam. Akaniambia nijipange, nikiwa tayari atanitumia vitambulisho pamoja na documents niende nikaanze kule huduma.
Dar es Salaam? Okay.
Kwa hiyo hakunisupport chochote. Basi sasa nikawa natafuta 100,000 naipataje? Sasa ndo nikaanza nikawa nikiachiwa 4,000 na kula 1,000. Juu 1,000 ndogo sana kwa Dar es Salaam. Nikakonda hivyo, naendelea na maombi na maombi. Sasa pale mtaani tukaanza hata kucheza draft, tunapiga karata na mimi nikawa ninajichanganya huko. Lakini siku moja nikamwambia mimi ni mtumishi, nikawaletea CD zangu ambazo nilikuwa nimerekodi. Wakasema kumbe huyu jamaa sio mtu. Sasa pale pale kupo jamaa anaitwa Paul, alikuwa ni anasoma civil engineering chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikaamua nimueleze, bwana, mimi nataka niwe nakula kwako, nitunze hela niweze kuondoka. Akasema usijali, utakula, utakunywa chai. Kwa hiyo nikawa natunza 4,000 4,000, mwisho wa siku ikafika kama 110,000. Nikampigia yule bishop, bishop akamtuma jamaa mmoja ambaye alikuwa anakuja Dar es Salaam, akanipa hizo documents. Nikaanzisha safari ya kwenda Muleba. Nimefika Muleba hapo nimeshawaambia watu nakuja, naamini nikifika tu watu wanamiminika. Kumbe Mungu ana njia tofauti. Basi nimefika Muleba, nikachukua hicho chumba, nikarudi sasa. Huyo jamaa nilipokuwa nakaa mwanzoni mwenye nyumba nikaongea naye, akawa ametoka jamaa mwingine ametoka kwenye chumba fulani, mimi nikaingia, ilikuwa chumba na sebule, nikalipia 20. Basi hakuna cha pazia, hakuna cha godoro, nikaanza kulala chini. Najikunja hivyo hivyo. Ikafika Jumapili nikaenda kule kijijini kwa mama mmoja anaitwa Mama Anisia na mume wake alishakufa, alikuwa anaitwa Ruguma. Nikaenda pale kwa Udakisi Ruguma. Nimefika kule Jumapili nikadhani nitakuta watu wengi, nikakuta ni familia moja tu. Nikafanya nao huduma, nikawa disappointed. Nikamwambia mimi sirudi, naondoka naenda Dar es Salaam. Nilivyotoka nikaanza kutafuta mteja wa kuuzia simu yangu, ilikuwa inaitwa Tecno WX3. Nikaiuza ile simu 70,000. Nilivyouza ile simu 70,000 sikujua pesa ilienda, yani pesa ilipotea ndani ya siku mbili tu. Nikasikia sauti inaniambia utabaki tu. Akaniambia njoo Ijumaa, nikaenda Ijumaa tukawa watu 10. Nikaenda Jumamosi Watu 20. Jumapili wakaja karibia 40. Ndio huduma sasa ikaanza kijijini. Sasa nitakuonyesha na picha ambazo nilikuwa nafanya kule kijijini. Huduma ikapigwa pale, uchawi ukawa unafunuliwa. Nikawa nakwenda nafichua uchawi. Uchawi unafichuka na kwenda na chimba uchawi. Mungu alifanya kazi kubwa sana. Sasa nikiwa hilo kanisa la Pefa hilo, kuna sintosema sana, kuna kiongozi mmoja wa ukanda wa kule akawa ananichukia. Anasema huyu hatumii nguvu ya kawaida, maana sisi wazee tumeanza huduma miaka 50 iliyopita, tuna washirika 60, yeye sasa hivi ana washirika 100, kwa sababu tulifika sehemu tukafika kama 280. Ila 280 sina kiti, sina chombo chochote cha kutangazia, na ubiri tu watu wanaletana wao kwa wao. Mimi huduma za deliverance nimezifanya sana. Basi baadaye tukapata eneo tukajenga. Sasa wakati na nimepata eneo nikatangaza Facebook kwamba natafuta, ninaomba msaada, naomba mchango. Mtu mmoja anaamka usiku nakuta amenitumia 550,000. Huyu ni nani? Nikasema jina lake fulani. Nikampigia. Hivyo mpigia akawa kama ameshasawa, anasema nimeona unajenga, ila kama kweli unajenga Mungu akubariki. Nikasave namba yake. Nikamwambia unasali wapi? Akasema mimi nasali Anglikana Magomeni. Ila nimeokoka na mpenda Yesu. Kumbe yule jamaa ni mwanasheria mkuu wa kanisa la nini? La Anglican. Sasa hivi amechaguliwa kuwa katibu kiongozi wa sheria nadhani. Ni mtu mkubwa sana yule jamaa. Ila ni mtu ambaye kabisa ameokoka. Kwa sababu wokovu hauna dini. So, unalijua eh? Maana Yesu hakuleta dini, Yesu alileta wokovu. Basi ile namba nikaisave. Kumbe ile namba inakuja kunisaidia baadaye. Bwana, huwezi amini, nimeendelea na huduma pale, lakini yule kiongozi wa kule mtendaji akawa ananichukia, ananisema mpaka akawa anapanga mbinu za kwamba lazima niame pale, lazima nitoke. Sasa nikawa najiuliza tatizo ni nini la huyu mtu? Basi bwana, siku moja nikiwa nimekaa hapo naendelea na huduma, nikaona simu inapigwa. Halo kaka, kaka bali. Jamaa ana shangwe sana. Nani? Jamaa wako bwana fulani. Nikakuta ni jamaa yule ambaye kipindi tukiwa tunafanya fellowship kule Mbeya. Tunamkumbuka yule jamaa ambaye nilikuwa namfundisha huduma. Tulipotezana. Akasema da, rafiki yangu sasa siku nyingi. Yaani rafiki yangu huwezi amini, nimekutafuta, nimekuona Facebook. Unafanya nini kijijini huko? Hapo nina kama 2010 na ngapi hapo? Nina kama mwaka mzima sijakanyaga Dar es Salaam. Yaani nimeshakuwa mtu wa kijijini, hata kuvaa, hata mawazo. Nikikuonyesha picha nyingine utasema sio mimi. Nimekuwa nafanana utasema sio mimi. Bwana, yule jamaa akanipigia simu. Ah, mtumishi wa Mungu za siku. Za siku mtumishi wa Mungu. Ah, wewe unakaja kijijini? Sasa kumbuka hapo mimi nina mwaka mzima hapo sijarudi Dar es Salaam na nimeshakikubali kijiji. Kwa sababu ni kuna picha nitakuonyesha mimi, nataka tu nikuonyeshe uzione. Hata ukionyesha mtu ukasema huyu ni Filipo, anasema hapana, sio mwenyewe. Yaani mazingira yana uwezo wa kukushape ukawa katika hali kama ile. Basi bwana, jamaa akaniambia njoo Dar es Salaam na kutumia nauli uje ufanye seminar. Sasa nikajiuliza huyu jamaa alikuwa juu huduma. Hiyo seminar nakuja kufanya. Akasema nina huduma nzuri sana. Nina huduma nzuri sana. Basi akatuma 100,000. Ikumbuke hapo nauli ilikuwa haijapanda kama saizi. Unajua saizi ilikuwa na Bukoba 95,000 mpaka 120,000. Kipindi kile 60 hapo 60 55 Osaka hivyo. Nikapanda Osaka 55 hapo na save save hapo. Kumbuka nina viti, nilikuwa na viti 10 tu. Sina chini nimeweka nyasi kanisa langu, sina chombo chochote cha kuhubiria. Nikawa nawaza nipate speaker ambayo inauzwa 600,000 700,000 ya kuchaji. Nikasafiri nikaja Dar es Salaam, nimeshuka pale Ubungo, kipindi kile stand ilikuwa Ubungo. Nilipofika Ubungo akanitumia 100,000, akasema hiyo, akatuma 100,000 nyingine. Kumbuka nimekata tiketi 55,000 katika laki na hapo nimebakiwa kama na 40,000. Kanitumia laki nyingine akaniambia nenda tafuta hoteli nzuri nzuri kidogo lale, tutaonana kesho. Nilitoka Jumatatu nikafika Jumanne. Jumanne nilifika kwa sababu magari yanakuwa yanafika mida ya usiku kuamkia asubuhi. Nikatafuta hoteli nikalala. Ila sikuchukua hoteli, nikaenda Sinza moja, Sinza sehemu moja kama Vatican hivi, kama unaelekea Vatican, mkono wa kushoto ni kuna guest pale, nikachukua 15,000 nikalala. Nikala kama 3,000. Nyingine nikasave. Sasa nasema hapa lazima kutoka Dar es Salaam ninunue speaker. Imefika Jumatano. Jamaa akaja asubuhi. Alivyokuja tu nilimshangaa. Aliingia na gari moja kiukweli, aliingia na gari inaitwa Fortune. Unafahamu Fortune?
Nyeusi nzuri yani da. Nikamwangalia hivi jamaa ni yeye au nimealikwa na mchungaji wake? Jamaa anambia yani hata ameshabadilika hata mawazo hata kuongea, alikuwa tunapiga vizuri story, apigi story, ana masimu, ana ma iPhone. Namwangalia jamaa. Hivi kweli huyu jamaa? Sasa ndani ya gari apigi story na mimi. Ila tu ikitoka hii simu, halo, halo, habari, anakata, halo, habari. Baadaye akanipeleka hoteli moja pale. Hoteli hiyo kwa siku ni 120,000. Akalipa kuanzia Jumatano mpaka Jumatatu. Sasa mimi sikujua amelipa shilingi ngapi, na nikashangaa hoteli chochote unachokitaka. Kwa kweli ndo mara pamoja na usomi wangu ndo mara ya kwanza kuingia katika hoteli nzuri kama ile. Sasa nashangaa pale ukitaka tu namba ziko pale unapiga titi, hello, naomba kuku hivi, naomba nyama hivi, naomba mayai, naomba nini. Kila kitu ameweka pale. Sasa nikaja nikamuuliza dada mhudumu, hivi hapa chumba shilingi ngapi? 120,000. Nikatamani nimpigie simu namwambia, wewe kwa nini umelipa 120,000 kwa siku tano karibia 600,000? Kwa nini usingenipa hizo hela, mimi nina shida zangu? Lakini baadaye nikasema anyway, huenda akanipa. Sasa aliniita ili nianze Jumatano huduma. Jumatano akaniacha akutokea tena. Wala hatukuwasiliana. Alhamisi nikaona amenitafuta. Ana maneno mengi, alo, habari kaka, mtumishi wa Mungu, habari za huko salama. Jiandae kesho nakuja kukuchukua mida ya saa 9 ufundishe viongozi wangu semina. Sasa ulinitia semina kanisani sasa hivi viongozi. Nikasema okay, it is fine. Umefika muda, akaja na gari inaitwa Everest. Unafahamu Everest? Yaani da, namuuliza jiuliza huyu jamaa. Lakini ile kushtuka kwamba labda ana njia nyingine, ujue mimi wakati namwabudu Mungu nilikuwa siamini kama mtu anaweza akasema kwa jina la Yesu halafu akawa anamtumikia shetani. Nilikuwa nalikataa. Mimi nilikuwa nadhani labda kwa sababu watu wengine ninaonaga shuhuda wanasema mtu anasema yes kwa jina la Yesu, si ndio hivyo? Wale wanasema Yesu. Sasa hapo nifafanue. Bwana Jacktan Msafiri, Yesu wako wengi. Kwa sababu hata yule ba Yesu, sasa alikuwa anaitwa ba Yesu. Sasa alikuwa ni mchawi. Sasa Yesu inategemea namtaja Yesu gani. Hata akisema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Biblia inasema wananisema kwa vinywa lakini mioyo yao iko mbali nami. Maana yake unapokuwa umeshajiunga na ma Freemasons au na ma devil worshippers groups, maana yake wewe umeuza nafsi yako kwa nani? Kwa shetani. Kile unachokitoa ni cha shetani. Sio shida kumsema Yesu. Inategemea ndani mwako. Na kwani mchawi aweza akamwomba Yesu? Mchawi. Kwa Yesu nisaidie, mimi Yesu ananisingizia. Inategemea na ile ndani yake kuna nini huku. Basi huwezi amini. Akanipeleka kanisani. Sasa alivyokuja amevaa gari alilonalo, mimi ninavyopanda nimeshavaa makoti yamepauka. Nafika kanisani kwake pale naona viongozi na viongozi wengi. Ni nabii maarufu sana hapa Dar es Salaam. Watu wengi wamenifuata, tuambie.
Ashakuwa nabii tayari hapo.
Ni nabii, prophet mkubwa. Hakuna asiyemjua. Hata huyu anayenisikiliza anamjua. Hata yeye akisikiliza yeye atakuwa anajifahamu. Na ananiogopa sana kila anaponisikia. Kwa sababu anajua kila kitu.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu Kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.